Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inakuletea makala ya Rais.
Salamu zetu kwa Wanatanga wote, kwanza tunakukaribisha baba, mkuu wetu wa Tanga Saidi Magalula. Yeah. Baba Kikwete hongera. Wow. Baba Kikwete hongera. Oh, hongera baba. Hongera baba. Oh, hongera baba. Hongera baba. Yeah. Baba Kikwete hongera.
Hivi ndivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alivyopokelewa katika uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga alipofanya mkutano wa kuaga rasmi wananchi wa Tanga.
Baba Kikwete hongera. Hongera baba. Salamu zetu kwa Wanatanga wote, kwanza tunakukaribisha baba, mkuu wetu wa Tanga Saidi Magalula.
Makala hii inakuletea sehemu mbili za shughuli zilizofanywa na Rais Jakaya Kikwete mkoani Tanga Agosti 3 mwaka 2015. Shughuli hizi ni hii ya kuaga wananchi wa mkoa wa Tanga na ufunguzi wa wiki ya usalama barabarani uliofanyika kitaifa mjini Tanga. Mkoa wa Tanga umekuwa mkoa wa kwanza kwa Rais Jakaya Kikwete kuanza mbio zake za kuaga Watanzania baada ya kuwatumikia kwa kipindi cha miaka 10 kabla ya kukabidhi kijiti kwa rais wa awamu ya 5 baada ya uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka 2015. Kabla ya Rais Kikwete kutoa hotuba yake ya kuaga, mkuu wa mkoa wa Tanga Magalula Saidi Magalula ametoa salamu za mkoa wa Tanga, ambapo kwa niaba ya wananchi amemshukuru Rais Jakaya Kikwete kwa yote aliyoyafanya kwa mkoa huo, akibainisha miradi iliyofanyika kwa mafanikio, lakini pia akatoa maombi ya wananchi wa mkoa huo kwa uongozi ujao wa awamu ya 5.
Mheshimiwa Rais, mafanikio ya awamu ya 4 yameleta maendeleo makubwa katika mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Tanga umepiga hatua katika kila nyanja kwa kutumia fursa mbalimbali zilizopatikana katika utawala wa awamu ya 4. Hivyo basi, kutokana na mafanikio yaliyopatikana katika awamu ya 4, viongozi, wananchi na wadau mbalimbali wa mkoa wa Tanga wanaahidi kutimiza wajibu wao katika kuendelea kusukuma harakati za maendeleo ya mkoa kwa kasi zaidi katika awamu zinazofuata. Mheshimiwa Rais, ni muda mwafaka wa bandari ya Tanga kuanza kujengwa.
Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Tanga, lakini hasa hasa wa jiji hili la Tanga, wanaomba na wanaleta ombi maalum kwako Mheshimiwa Rais kwamba basi mrithi wako utakayemkabidhi ofisi, basi tunaomba umwachie hati au maelekezo ya makabidhiano. Ni ombi. Lakini pia tunaomba bandari ya Tanga iwe custom bonded warehouse kama ilivyo TIPA Dar es Salaam, ili kuweza kuruhusu mafuta kuingia nchini katika bond bila kuwa na mwisho wa upokeaji, bila kuwa na muda, hali itakayovutia na kuongeza upitishaji wa mafuta kwenda nchi jirani. Lakini tatu, bandari ya Tanga iruhusiwe kufanya biashara ya bunkering ili kuvuta biashara ya meli nchini na kukuza uchumi wa Tanga na taifa kwa jumla. Eneo jingine ni reli ya Tanga hadi Moshi. Tunaomba ufufuaji wa reli ya Tanga kwenda kaskazini na ujenzi wa Tanga kwenda Musoma.
Katika hotuba yake ya kuaga wananchi wa Tanga, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwanza amewashukuru wananchi wa Tanga kwa ushirikiano waliompa katika kipindi chote cha miaka 10 ya uongozi wake, hali iliyowezesha kupata mafanikio makubwa katika sekta mbalimbali, akianza na ongezeko la pato la mtu na mafanikio katika sekta ya kilimo na ufugaji.
Jitihada yetu moja kubwa tunayoifanya ni kuinua hali za maisha ya watu, kuongeza kipato cha watu. Na mkuu wa mkoa ameeleza kiasi gani pato la taifa la mkoa wa Tanga lilivyokuwa, na kwa pato la wastani la watu limeongezeka kutoka 537,277 hadi 1,187,044 mwaka 2013. Naamini kwa hesabu za sasa itakuwa imepiga hatua kubwa zaidi. Tumepata mafanikio katika maeneo yote, katika kilimo na mifugo mmeeleza. Lakini katika kilimo tulichosema, jitihada yetu kubwa tunaielekeza kwenye kuleta mageuzi ya kilimo. Na mageuzi ya kilimo yanapatikana kwa kutumia maarifa mapya, zana mpya za kufanyia kazi, kupata pembejeo za kilimo mpya, mbolea na mbegu za kisasa. Na mkuu wa mkoa ameeleza kwa kiasi gani katika kipindi hiki. Kwa mfano kwenye pembejeo mwaka 2005 mlikuwa mnapata tani 126,859. Hivi sasa mnapata tani 1,681,274. Ni nyongeza kubwa karibu ya mara 9 hivi. Mara 8, mara 9. Mmepanua kilimo cha umwagiliaji. Mlikuwa namwagilia hekta 5935, sasa ni 70,000. Lakini bado kwa eneo kubwa linaweza kumwagiliwa hekta 70,000 ni kiasi kidogo, kuonyesha kwamba iko fursa kubwa pia ya kupanua kilimo cha umwagiliaji. Zao la katani ambalo ndio uchumi wa Tanga ulikuwa ndio zao lake, wakati huo ndio zao kubwa la kwanza linaloletea mapato mengi Tanzania. Baadaye, baada ya kuingia nyuzi za nylon, katani yetu ikakosa umaarufu. Lakini jitihada kubwa inafanya Katani Limited na wananchi, zao limeendelea kufufuka. Swala kubwa ni kuendelea kutafuta masoko zaidi. Tulikubaliana, nimepokea yale maombi yenu, baadhi ya maeneo, baadhi ya mashamba tuyagawe, baadhi tumekushayatoa. Sharti langu likawa kwamba yale mashamba tutakapoyagawa, kweli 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 kabisa, wapeni wale wananchi vijijini wenye matatizo ya ardhi. Ufugaji umeendelea kuongezeka, uzalishaji wa maziwa nao umekuwa unaendelea kuongezeka, na hata sisi watu wa Dar es Salaam tunakunywa maziwa ya Tanga Fresh. Tunakunywa maziwa kutoka Tanga badala ya KCC kutoka nchi jirani. Nayo ni mafanikio makubwa. Hata na sisi tunaendelea kuongeza uzalishaji wa ng'ombe, tuzalishe maziwa mengi, ili tukiongeza kuuza huku maziwa, basi na wananchi wataendelea kunywa maziwa.
Miaka 10 iliyopita imeshuhudia pia mafanikio makubwa katika uboreshaji wa sekta ya elimu. Rais Kikwete akayataja baadhi ya maeneo ambayo Tanga imeshamiri na kupiga hatua za kujivunia.
Madarasa ya msingi yameongezeka kutoka 3900 mpaka 8000. Madarasa ya sekondari 671 mpaka sasa mnayo zaidi ya 3000. Kila kata ina sekondari yake. Idadi ya vijana walioko sekondari imeongezeka sana, na ufaulu pia unaendelea kuongezeka. Elimu ya msingi, elimu ya sekondari, na mwaka huu kwenye form 6 imefikia ufaulu wa 95% ambao ni mafanikio makubwa sana. Katika kila kata kuna watoto waliokwenda sekondari tofauti na ilivyokuwa zamani. Leo hii kila kata ina mtoto aliyoko chuo kikuu, kwa sababu wanafaulu, wanafika kwenye ngazi. Tulitembelea wilaya ya Kilindi, tulianza kijiji gani kile cha kwanza? Kimbe. Sawa sawa, Kimbe. Hey. Pale Kimbe waliniambia toka shule ile imeanza ya kata, wako vijana 6 wako vyuo vikuu wanasoma. Hapo zamani ilikuwa haiwezekani kwa sababu shule zenyewe hazipo, vijana wa Kimbe wa kila wakati wanafeli, kumbe hawakufeli, wanaambiwa hawakuchaguliwa. Leo hii fursa ipo kwa kila mtu. Inathibitisha kwamba hakuna watu wajinga na watu wenye akili kuliko wenzao Tanzania. Swala ni fursa, na fursa ile inapatikana nchi nzima. Tunajenga zile shule za kata, zinajenga usawa. Tulipoanza na shule za kata, walikuwa wanaziita yebo yebo, walimu kidogo, vitabu kidogo, maabara hazipo. Wanapanga mimi wala sina hofu. Waswahili wana msemo, mwanzo mgumu, lakini mnatakiwa nifanye nini? Maadamu tumejenga shule, watoto wanaweza watote, tushughulike kutimiza mahitaji ya shule ili elimu iwe bora. Mahitaji yake ni walimu, tumefundisha walimu. Leo hii walimu wamejaa bwele kwenye shule zote. Upungufu wetu ni walimu wa sayansi.
Hospitali ya mkoa wa Tanga ya Bombo imeboreshwa, lengo likiwa ni kuiwezesha kuwa na hadhi ya hospitali ya rufaa na safari yake inaendelea. Pamoja na jukumu hilo zito, Rais Kikwete amewaambia wananchi wa Tanga kuwa anamaliza muda wake wa uongozi akiwa kifua mbele kwamba Tanga imeongeza idadi ya zahanati kutoka 146 hadi 263, vituo vya afya kutoka 18 hadi 43, na pia umefanyika ukarabati katika zahanati, vituo vya afya na hospitali zilizokuwepo.
Miongoni mwa matatizo makubwa yaliyokuwepo hapa Tanga na kilio kikubwa ilikuwa hospitali ya Bombo. Ukija hapa akisimamishwa Meya Kisauji wakati ule, we ugomvi na ugomvi wote ni hospitali ya Bombo. Tumejitahidi sana, hatujamaliza matatizo pale, lakini tumeongeza pesa. Tumejitahidi sana kuboresha huduma pale sana, bado hatujafika mwisho, lakini tunaendelea kuimarisha hospitali hiyo. Tumejenga zahanati. Nikasema wilaya ya Tanga ijenge hospitali yake ili Bombo ibakie kuwa ni hospitali ya mkoa. Mlivutana sana, hatimaye mmejenga. Maana wakati mwingine na Waswahili na tabu kweli, hata kwenye kujenga hospitali mnavutana mpaka mnashikana na mashati, lakini angalau umeanza. Tajua umefikia hatua gani, lakini ni wajibu wa serikali kuwasaidieni hospitali mliojenga iendelee kuimarika. Tukishajenga hospitali nyingine hapa kubwa ya kulaza wagonjwa wengi, hospitali ya Bombo mnaipunguzia ule mzigo wa kuwa ni hospitali ya kwenda kila mtu kila siku. Kwa hiyo aliyoshindikana Lushoto, Kilindi atakuwa ndio analetwa hapo hapo Bombo, na hii hapa itakuwa inaendelea kushughulikia. Lakini hata
Kwa upande wa sekta ya maji, wananchi wa Tanga wameshuhudia hatua kubwa zilizopigwa katika usambazaji wa huduma hiyo muhimu kwa maisha ya watu.
maji kwa nchi nzima tumepata mafanikio sana kwenye miji mikubwa, lakini bado kwenye miji midogo na bado vijijini. Vijijini tumefika kwenye 57%, 60% hivi.
Vijijini kwenye miji mikubwa tumefika asilimia 86, nyinyi Tanga mko asilimia 96. Katika mkoa huu bado ipo tatizo Muheza, ipo tatizo la maji. Handeni wana ile skimu ya Handeni Trunk Main, lakini imechoka sana. Pale makao makuu ya wilaya ya Mkinga napo kuna matatizo ya upatikanaji wa maji, lakini yote mipango yake ipo katika hatua mbalimbali. Kwa Handeni mpango uliopo sasa hivi ni kuukarabati na kujenga upya ule mradi, upate mabomba mapya makubwa zaidi ili iweze kurejea kutoa huduma yake kadri inavyowezekana. Na tumesema kwa ule mradi wa maji ya Chalinze utakapofika pale kwa Ng'andu, maji yale yasogezwe yaweze kuvuka ng'ambo ya pili ya wilaya ya Handeni, ili ikiwezekana aweze kufika mpaka Mkata, Manga wapate, alafu akifisha Mkata. Tumepeleka zaidi ya huko na itakuwa ni tabu pia, huku mwishoni watapata tabu ya maji.
Mafanikio katika usambazaji wa huduma ya umeme nayo hayakuachwa katika hotuba hii ya Rais Kikwete ya kuaga wananchi wa Tanga. Pamoja na miradi mingine iliyotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa ili kuongeza idadi ya watumiaji wa umeme, ameutaja mradi wa ujenzi wa kilomita 430 za msongo mkubwa, kilomita 393 za msongo mdogo na uwekaji wa transforma 126 kwenye wilaya za Korogwe, Lushoto na Handeni kuwa ni baadhi tu ya mafanikio makubwa yaliyopatikana.
Kwenye umeme ni eneo ambalo katika nchi hii tumeanza kupata mafanikio makubwa kwa kusambaza umeme vijijini. Vijiji 469 tayari vina umeme, zaidi ya nusu ya vijiji vya mkoa huu vina umeme, na kazi ya kusambaza umeme inaendelea. Na juzi juzi kwenye bunge hili wabunge walikuwa wakarimu wa kutosha. Nilikuwa na hofu sana tulipopendekeza kwamba tuongeze, tukate kodi kwenye bei ya mafuta ili tuchangia umeme vijijini, na wakakubali na ikapitishwa. Naamini kwamba kasi sasa itaongezeka sana kusambaza umeme vijijini, ambayo ni chachu kubwa ya kuleta maendeleo hapa nchini.
Kama ilivyo katika maeneo mengi hapa nchini, Rais Kikwete amewaaga wananchi wa Tanga huku akisema anafarijika kuona mafanikio makubwa yaliyopatikana katika uboreshaji wa miundombinu hususan barabara. Amezitaja baadhi ya barabara zilizojengwa katika miaka 10 iliyopita mkoani Tanga, hali iliyoleta mabadiliko makubwa katika mkoa huu ulioko mpakani mwa Tanzania na Kenya.
Barabara ya Tanga Horohoro tumeikarabati upya, imejengwa vizuri. Zamani kulikuwa na joke kwamba ukitoka Mombasa ukiwa umelala, utakapoanza kukuta mashimo barabarani ujue ndio umefika Tanzania. Sasa sina hakika upande upi ukikuta mashimo, ukisikia mashimo ndio umefika Tanzania. Mambo mazuri, barabara imekuwa nzuri sasa, na kazi yetu iliyobakia, deni letu iliyobakia hapa ni kutoka Tanga kwenda Pangani, Pangani mpaka Bagamoyo. Barabara hiyo Benki ya Maendeleo ya Afrika wameshaikubali kama ni barabara watakayoijenga wao. Sasa hivi zitabakia taratibu za kawaida tu za kiofisi ili taratibu zikamilishwe, wakandarasi wapatikane ili barabara hiyo iweze kujengwa. Waacheni TANROADS wapime barabara. Mnachotaka ni kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam kupitia Bagamoyo, unachukua muda mfupi zaidi kulikoni ukapita Segera, ukapita kwetu Msoga. Tasikitika, tutakuwa tunawakosa, mtakuwa mnapita huko. Maana mkipunguza kupita pale Chalinze, sisi sasa biashara yetu ya korosho sio watakuwa nanunua nani, lakini si haba tutawapata wanaotokea Morogoro kuja Tanga na wanaotokea Tanga kwenda Morogoro. Lakini barabara ambayo programu yake imekamilika na mtu wa kugharimia ameshapatikana. Wao wanagharimia kuanzia Lamu mpaka Mombasa, Tanga mpaka Pangani mpaka Bagamoyo. Hatutegemei pale Pangani kujenga daraja, ni papana mno. Daraja inaweza kuwepo daraja, lakini wakati huo kwa sababu magari yakiwa mengi tutapata pantoni kubwa zaidi.
Haya ni baadhi ya yaliyojiri katika mkutano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipoaga wananchi wa mkoa wa Tanga. Mapema kabla ya kuaga wananchi wa mkoa wa Tanga katika uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga, Rais Jakaya Kikwete amefungua wiki ya usalama barabarani ambayo kwa mwaka huu wa 2015 imeongozwa na kauli mbiu isemayo endesha salama, okoa maisha. Awali ya yote amepokea maandamano ya wananchi wakiwemo wanafunzi waliokuwa wakiimba na kutoa ujumbe kupitia mabango. Akapokea pia maandamano ya vyombo vya moto vikiwemo mabasi ya abiria makubwa na madogo, pikipiki hususan zile zinazofanya kazi ya kubeba abiria maarufu kwa jina la bodaboda, na lililotia fora zaidi lilikuwa ni lori kubwa la uwezo wa kubeba tani 30 za mzigo lililokuwa likiendeshwa na dereva mwanamke.
Dada Zubeda akiwa ametangulia kule, anapita na gari lile. Safi na Mlele hii ni kampuni ya ndugu yetu.
Mapema akitoa taarifa ya Baraza la Usalama Barabarani, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Kamishna Msaidizi Mohamed Mpinga amempongeza Rais Jakaya Kikwete kwa kazi kubwa iliyofanywa na serikali yake katika ujenzi wa barabara, hali iliyosaidia kupungua kwa ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikisababisha vifo, majeruhi na watu kupata ulemavu. Pamoja na kutoa pongezi hizo, Kamanda Mpinga pia amemhakikishia Rais Kikwete kuwa baraza hilo litaongeza juhudi za kukabiliana na vyanzo vya ajali vikiwemo uendeshaji wa mwendokasi.
Mheshimiwa Rais, katika miaka hivi karibuni, hasa chini ya uongozi wako, tumeshuhudia serikali yetu ikijitahidi sana kuimarisha miundombinu ya barabara. Baraza inakupongeza sana wewe na serikali yetu. Lakini pia tunaendelea kushuhudia sasa ongezeko la kasi za harakati za barabarani na matumizi yenyewe ya barabara zetu kila upande wa nchi yetu. Baraza la Taifa la Usalama Barabarani Tanzania likishirikiana na Jeshi la Polisi nchini kupitia kikosi chake cha usalama barabarani pamoja na wadau wengine wa usalama barabarani limekuwa na mikakati mbalimbali ya kukabiliana na ajali za barabarani hapa nchini. Vyanzo vya ajali vinavyopewa kipaumbele zaidi ni vile vya makosa ya kibinadamu ambavyo vinachangia kwa takriban 80% ya vyanzo vyote vya ajali za barabarani. Aidha, baraza linaahidi kwamba litaendelea kuelekeza nguvu zaidi na juhudi za kimapambano kwenye visababisho vya ajali za kibinadamu na kwa sehemu fulani sababu za kimfumo na kibajeti. Hali kadhalika tutaendelea kusisitiza pia katika kudhibiti makosa makubwa, higher risk factors, ambayo kushamiri kwake kunaongezea uzito wa madhara inapotokea ajali barabarani. Makosa hayo makubwa ni pamoja na ongezeko la vifo na majeruhi kila inapotokea ajali za barabarani, mwendo kasi, ulevi, kutovaa kofia ngumu, helmet, kutofunga mikanda na vifaa vya kuwalinda watoto wadogo wakiwa ndani ya gari.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Pereira Ame Silima, amesema baraza hilo linaendelea kushauriana na serikali ili kuifanyia marekebisho sheria inayounda baraza hilo ili liweze kupata bajeti ya kuendesha shughuli zake na kuongeza ufanisi katika kukabiliana na masuala ya kiusalama barabarani.
Takwimu zinaonyesha kuwa 56% ya ajali za barabarani hapa nchini zinatokana na uzembe na ukosefu wa umakini wa madereva.
Katika hotuba yake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, pamoja na kueleza madhara yanayotokana na ajali za barabarani, amewasihi wadau wote wa barabara kuzingatia sheria na taratibu za usalama barabarani, kwa kuwa kwa kuendelea kuzivunja athari zake zinagharimu maisha ya watu na mali.
Ndugu wananchi, takwimu za ajali ya barabarani zilizotolewa na Jeshi la Polisi zinaonyesha kuwa kwa miaka takriban mitano iliyopita, yani kati ya mwaka 2010 na 2014, watu 19,264 wamepoteza maisha. Mwaka wa jana peke yake watu 3,534 wamefariki kutokana na ajali za barabarani. Idadi hii inakaribia kuwa sawa na watoto wanaofariki kwa maradhi ya malaria.
Mwaka huo huo tulipoteza watoto 4,008 na watu 3,534 wamekufa. Yaani wanaokufa kwa malaria ni sawasawa na wanaokufa kwa ajali barabarani. Muone wingi wa ajali hizi kwenye maeneo ambayo wanakaa watu, wanaishi watu, lazima kuweka matuta ili kunusuru maisha ya watu. Kikosi cha polisi wa usalama barabarani ndicho chenye jukumu, ndio wale uko mstari wa mbele katika kusimamia utekelezaji wa sheria ya usalama barabarani. Watakiwa wafanye kazi yao kwa uadilifu, bila ajizi, uzembe wala rushwa. Baraza la Usalama Barabarani na waomba wafanye yafuatayo. Kwanza, kuelekeza nguvu katika kudhibiti vyanzo vikuu vya ajali. Nimevitaja, vinasababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali: mwendo kasi, ulevi, kutovaa kofia ngumu kwa wapanda baiskeli, wapanda pikipiki, kutofunga mikanda, kutokuwa na vifaa vya kuwalinda watoto wadogo wakiwa ndani ya magari na vinginevyo vingi ambavyo tumekwishavizungumza tayari. Jambo la pili, kuanzisha mfumo wa kuweka alama kwenye leseni za madereva ili kuondoa madereva wanaokithiri kwa kukiuka sheria na kuwafungia kuendesha vyombo vya usafiri wale wanaoonesha usugu. Lakini wenzetu wengine wanatumia kamera barabarani. Huna haja ya kuweka traffic, kamera zipo tu. Pameandikwa mwendo hapa ni kilomita 80, amepita 90. Kamera inapiga picha namba zake, zinarudi kwenye makao makuu kwa kamanda Mpinga, anaambiwa tu barabara kutoka Kahama kwenda Ngara, mwenye gari T 300 na ngapi CWA ameendesha kwa spidi kubwa. Anapofika Ngara anaitwa kituoni, anaambiwa mahali fulani saa fulani umezidisha spidi, lete leseni yako tunakuwekea alama, natoza faini. Ni vitu vinavyowezekana. Uzuri wa hii ni kwamba hakuna mapatano kati ya dereva na yule aliyekaa na tochi pale barabarani.
Hayo ndiyo yaliyojiri katika ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipotembelea mkoa wa Tanga, ambapo amewaaga rasmi wananchi wa Tanga kufuatia kukamilika kwa kipindi chake cha uongozi wa miaka 10 atakapokabidhi ofisi kwa rais ajaye baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu 2015. Na pia yaliyojiri katika ufunguzi wa wiki ya usalama barabarani uliofanyika sanjali na siku hii ya kuaga wananchi wa mkoa wa Tanga. Tumefikia mwisho wa makala hii kwa siku hii ya leo. Naamini kuwa nawe tena katika makala nyingine zijazo za Rais. Kipindi hiki kinapatikana katika mitandao. Tembelea tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz na uende moja kwa moja katika YouTube channel, au nenda moja kwa moja kwenye YouTube na tafuta makala ya Rais. Pia waweza tembelea blogs mbalimbali. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.